Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, ni mtumishi wa Mungu. Najua unanifuatilia katika mabara ya Ulaya, bara la Afrika. Leo nimekutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni rafiki yangu wa kipekee sana, ambaye alifanyika kuwa baraka na msaada pekee sana wakati nimepata matatizo katika ajali ile ilikuwa mbaya. Alisimama kwa hali na mali kuhakikisha kwamba ana save maisha yangu. Alikuwa wa kwanza kabisa kunipokea kutoka kwenye umaututi wakati nilipokuwa kule Dodoma, na alishughulikia kuhakikisha mipango yangu ya kuweza kupelekwa pale Muhimbili inakamilika. Leo nimekutana naye, nimeenjoy, nimefurahi, imekuwa surprise ambayo sikuitegemea sana. Natamani uwe aweze kujitambulisha, lakini ni mtu mkubwa ambaye amebarikiwa sana na kipawa. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Karibu sana. Naam, naam.
Amina, amina.
Usalimie wa Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Pastor Kimlola Kimlola. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pia, na leo nimefurahi pia kukutana na mtumishi wa Mungu Cassian.
Amen.
Maana yake nakumbuka mara ya kwanza kabisa tulikutana akiwa kwenye ile changamoto baada ya kuwa amepata ile accident Dodoma, na of course tulikuwa wametengeneza kama organization fulani ya waimbaji wa nyimbo za Injili, na ikawa inatakiwa sasa atakapokuwa ametoka Dodoma mtu akuweza kumpokea airport.
Naam, naam. Ndio, ndio. Amen.
Kwa hiyo sasa nikawa nimejitolea mimi mwenyewe ya kwamba nikawa nimeenda pale airport kwa ajili ya kuweza kumpokea na nikahakikisha mpaka tunafika Muhimbili na anapatiwa kitanda na matibabu yakawa yanaendelea.
Nenda ukarekodi.
Kiukweli nabarikiwa sana. Huwa napenda sana kusimama kwenye Isaya 43 mlango wa 4.
Amen.
Biblia inaposema kwamba tazama, kwa kuwa umekuwa thamani machoni pangu, tena mwenye kuheshimika, hakika na mimi nimekupenda.
Amen.
Hakika nitatoa watu wa mataifa na makabila mbalimbali kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo nikawa nimeona hapana, acha mimi nisimame kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu, na hakika Mungu akajitukuza.
Amen.
Maana yake Biblia inasema kwenye Waefeso wa Filipi 4:13 nasema kwamba tutaweza mambo yote katika atutiaye nguvu. Mungu akatuvusha kwa yote na yote.
Kweli kabisa.
Mimi nashukuru sana na anabarikiwa sana kiukweli.
Amen. Amen, amen, amen. Kwa kweli Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Amina, amina. Asante.
Ndugu Mtanzania, Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia. Lakini mtumishi wa Mungu, nataka kusema kitu kimoja. Wanaweza kukupata katika mitandao gani wakitaka kukupata? Kwa sababu mimi najua ni mtu wa thamani ambaye unaweza ukasaidia watu wengi kiroho pamoja na kimwili. Una connection kubwa sana, lakini mimi najua watu wanakufahamu kwenye anga zingine. Wanaweza kupataje rafiki?
Nafikiri kwa asilimia kubwa wengi wanafahamu kupitia zile filamu ambazo wanafanya siku za nyuma na marehemu Kanumba na baadhi ya waigizaji wengine wengine kama kina JB na kadhalika.
Yes, yes, yes. Hicho ndio nilikuwa nataka nigusie hapo. Najua unajiuliza swali kwamba nishamuona wapi?
Lakini sasa hivi unaweza ukanipata kupitia YouTube channel yangu ya Kimlola Kimlola, au pia unaweza ukanipata Facebook kwa jina la Kimlola Kimlola, au Instagram kwa Kimlola Official, au kwa namba ya simu ni 0657 777 771.
Amen. Ha. Aha. Ha. Ha. Amen.
Mungu akubariki sana. We are together.
Asante sana.
Amen.
Amen. Amen. Ubarikiwe mtumishi.
Asante sana bwana. Amen.
Asante sana.
Asante.
Basi mtazamaji wangu, nimefurahi sana katika siku ya leo. Ni surprise ambayo pia nimeona nishiriki pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia channel yangu ya YouTube. Uendelee kusubscribe, mkaribishe na rafiki yako kwa ajili ya kupata masomo mbalimbali. Kumbuka nimefungua channel nyingine ambayo inajihusisha na upambanuzi wa maandiko matakatifu ambayo yamechanganywa na kupotoshwa tafsiri zake katika nyakati hizi. Unaweza ukaendelea pia, linki iko hapo, utaipata hapo chini. Ninakutakia neema na baraka za Kristo. Mungu akubariki sana. Asante sana.